Asante sana Mr. Speaker. Mimi naitwa Lucy Muronge, incoming women rep kule Meru County. Nashukuru serikali ya William Samoei Ruto. Hata kama misukasuko inakuja, ninaombea president asi lose hope, akuwe focused. Investigation inapoendelea ya yule kijana aliuawa kule Homa Bay, naomba wananchi watulie, wangojee uchunguzi ikamilike, ndio tujue ukweli iko wapi. Kama ni hao watu wa opposition wanaleta kisirani, ndio serikali ionekane ndio mbaya, ama mambo imetokea wapi. Kitu ya pili, kuna kitu niliona kule Murang'a this week, hali this week na ikunifurahisha. Kuna watu wameamua, wale watu wanasapoti serikali kutoka Mount Kenya, they will silence them. I saw a musician from Mount Kenya anaitwa Karangu akiwa amevamiwa Murang'a, na hii kitu ni Gachagua alianzisha wakati alisema wale watu wote wana support president, wale walienda kwa Kindiki, all those musicians wasisikizwe, wakuwe unfollowed. Hiyo ndio hii kitu ilianza. Tuliona Karangu amevamiwa, na I would like to know serikali ichukue hatua kali, kwa sababu there is freedom of speech. There is no way mnataka kukandamiza watu eti sababu wana support serikali ya Samoei Ruto. We would like to know ni mikakati gani
Women rep.
wewe President Ruto unachukulia hao watu ambao walikuwa wanathreaten watu Mount Kenya eti wakisupport serikali eti watavamiwa, they will be silenced in all way. Na in case of anything kutatokea kifo ama uvamizi wowote tena, mtu wa kublamiwa ni Gachagua, hakuna mwingine, kwa sababu ni yeye alisimama akasema anyone supporting the government au musician walienda kwa Kindiki wavamiwe, wakuwe unfollowed na akaunti zao simalizwe. Hiyo nimemaliza. Naenda kule kwetu Meru. President Ruto, the time you are in Meru County, kule kwetu Igembe, tuliona ukirevive Meru National Park na ukasema kuna investor ako kwa ground anaanzisha hoteli kule Meru National Park, na kuomba president, hata kama ni ya ndani, sisi hatukatai. Igembe imeingia kwa umaskini, watoto hawasomi, ndoa zimevunjika kwa sababu nilisikia gavana wa Meru mwenye ameingia saa hii alikuambia tupewe ruhusa tukamue ndovu, tupewe ruhusa tukamue girafu. Na mimi nakuambia hivi rais, leo gavana alikuambia tupewe ruhusa tukamue ndovu. Sisi wa Meru ni kuonyeshana sisi we are courageous people. We don't fear anything. We can face anyone, anything, anytime. Lakini ndovu yetu kubwa sisi kule Igembe ni miraa. Tafadhali Mr. President, sisi ndovu yetu ambayo inatoa maziwa mingi, inalisha mtoto, inalisha mama, inalisha baba mzazi na watoto wanasoma ni miraa. Tunakuomba President, tafadhali, mpaka wa Somali na Kenya ulifungwa mahali gari za miraa zilikuwa zinapitia zinaingia Somali. Sasa hii miraa ingii. Tunaomba rais tufungulie hiyo mpaka. Kitu ingine, tafadhali tutafutie masoko ya miraa. Miraa haina soko. We have only one market in Somali na imetekwa na macartels. Kuna watu wako kwa uongozi Meru County wanajifanya wanasaidia mkulima na hawasaidii. Hao ndio wanauza miraa bei kali Somalia, mkulima akiwa amenyanyaswa. Uliambia Kithure Kindiki within one month akupe report ya wale macartel wameteka miraa, na kuambia hivi President Kithure Kindiki is a Meru, yes, but he is from Tharaka Nithi County. Tharaka Nithi County there is no miraa. Miraa it is in Meru. So please, ninaomba uangalie ni kiongozi gani from Meru County unaweza chagua asaidiane na Kindiki kukamata hao waizi, hao macartel wa miraa.
Ndio sisi wa Igembe tusibaki nyuma. Mwingine ni huyu CS wa irrigation and water and irrigation. He is my neighbor from Igembe South. Mr. Muriithi, what have you done since you got in that office? There is no water in Igembe. You are from Igembe South. Igembe Central, watu wameingia kwa shida, hakuna maji. Wewe ukitoka leo utaenda kwa history ulifanya nini? You have done nothing. Hata watu hawakujui. Wanabunge nani anajua Minister of CS of Water and Irrigation? Ni nani anamjua?
Hakuna. Mwanamke anamjua.
Tafadhali do something. Do something from your county. At least a leader anakumbukangwa na kila kitu alifanyia watu wao. Kitu ingine wa Meru, tunapoenda kwa uchaguzi 2027, we are not going to recycle leaders. We won't recycle leaders. From women rep, MP, anyone mwenye alikuwa kwa uongozi akatolewa, akashindwa na kazi, anakuja saa hii kunyemelea eti arudi mumchague tena. Tawe, that is no. We want new faces in Meru County. We want new voices wale wanaweza tetea wa Meru. Asanteni sana.
Oya, sawa sawa. Wacha niongee dakika 3.